Mpunga katika skimu hii ilianzia kwa uchache sana baada ya wakulima wa Hola kutembezwa Mwea na pia wachache kupelekwa Bura ili kuangalia kile kilimo cha Bura cha mpunga. Sasa walipoona kwamba kilimo cha Bura kinafanya vizuri cha mpunga, wakaona hakuna tofauti ya Bura na Hola. Ndiposa walipokuja wakaamua kwamba hata sisi hapa Hola tunaweza fanya kilimo cha mpunga. So kulikuwa na wachache ambao wameanza hicho kilimo katika block moja tu ya ekari 26, sehemu ambayo inaitwa Kiarukungu. Walipofanya hiyo kilimo ya ekari 26 wakafurahia matunda yake, na wale wengine pia wakaona, na baada hapo wakaamua kwamba hata wao wataingia katika kilimo cha mpunga. So mpunga ukawa umeanza kukuzwa. Hapo ilikuwa mwaka 2000, that is 2021, hiyo ekari 26. So baada ya hiyo ekari 26 kilimo kikaanza kupamba moto cha mpunga hapa Hola. Wakatokeza wakulima wengine wengi, na walipoanza kupanda wakulima wale wengine wa skimu, kukatokea hata wakulima wageni ambao wengi wao wametoka sehemu za Mwea, nao wakasema wataingilia katika kilimo hicho, maana wao wanajua faida ya mpunga. Hapa Hola tunapanda variety ambayo inaitwa Komboka. Ni variety ambayo imefana sana kulingana na hali ya hewa ya Hola na mchanga. So kilimo kikawa kimeanza kuanzia hiyo ekari 26 ambapo ndio mwanzo, kufikia saa hii tuko na ekari 1000 kama 1200 katika skimu hii, na wingi wa hizo acres ni sehemu ambayo tunasema ni commercial farm. So kilimo cha Hola tunashukuru kinaendelea vizuri kwa upande wa mpunga. Mpunga ikiwa haujakongolewa, tunasema kama haujakuwa milled, unauzwa kwa bei ya kilo moja shilingi 63. Saa nyingine inapanda mpaka inafika hata shilingi 70, lakini saa hii imesimama katika bei ya 63. Ikishakongolewa ama ikishakuwa milled inauzwa mpaka shilingi 130 mpaka shilingi 150 kwa kilo. Na ni kusema kweli ni faida kubwa, maana kwa ekari moja mkulima anaweza pata kama tani 2.5 mpaka tani 3. Tusha rekodi hata tani 3.5 katika skimu, ambayo hiyo ni faida kubwa. Kama kilimo cha Hola cha mpunga kinaweza kuinuliwa hasa kwa upande wa maji, maana mpunga unakunywa maji mengi. Sasa maji yafanyiwe mpango kabisa katika skimu, mashine nini ama gravity ama njia yote, ili kupanua kabisa kilimo cha mpunga. Itakuwa jambo la maana sana katika skimu hii ya Hola.